Kwa majina naitwa Alex Mbogwa, natoka kule Lakeview Ward Naivasha, na pia mimi ndio chairperson wa Budget Appropriation Nakuru County. Siku ya leo nimekumbana na watu 24 ambao wamehuzunika sana, ambao wamepatiwa barua za termination ya kazi yao. Niseme ya kwamba tulianza gatuzi la Nakuru miaka 20 ambayo ilipita, from 2013 to this date. Hawa watu wakapatiwa barua zao from 2014. Siku ya leo wamepatiwa barua na wakaambiwa hawana kazi. Wengine wao wako katika dialysis machines, wengine wao wako na loans, ambapo wakati huu unapoashusha ngazi katika kimshahara unasema kwamba mfanyikazi ataenda nyumbani na negative payslip. Hii ni kusema ya kwamba tutawaua na depression, na niseme ya kwamba hilo ni jambo ambalo kama bunge la Nakuru hatutakubali, na najua hata mwenyewe governor mwenyewe Susan hatakubali jambo hili. Niseme ya kwamba siku ya kesho, siku ya leo tumekuwa na matters of county importance, na siku ya kesho haitakuwa siku ya kawaida. Hawa wafanyikazi wote kama bunge la Nakuru tutahakikisha ya kwamba wote wamerejea kazini, na najua kabla hayo masaa hayajafika, mkubwa wa hii kaunti ambaye ni mheshimiwa gavana wetu anafaa kuwa amewaita mkutano ili wajadiliane namna watakavyorudi, lakini bunge halitaregea kusema ya kwamba hawa wafanyikazi wote tutasimama nao kidete. Wengine wao tunawajua wamefanya kazi sehemu zetu. Kule Kuresoi siku ya leo tumekuwa na the in charge wa revenue ako hapa hivi amefutwa kazi, yule deputy wake ako leave, kusema ya kwamba in Kuresoi hakuna revenue ambayo county imeokota siku ya leo. Hilo ni jambo la kuogofya sana katika jimbo letu la Nakuru, na tuseme ya kwamba wale ambao wamefanya mambo haya kabla bunge halijachukua hatua yoyote, mheshimiwa governor anafaa wachukulie hatua ya kinidhamu, kwa sababu kaunti haiwezi kaelekea namna hiyo ambavyo wanapanga. Na nimshukuru bwana wa Jeff siku ya leo ambaye alileta huu mjadala. Tumekuwa mkutano kule Naivasha na tumeharakisha kuja kuhakikisha kwamba tumefanya kazi ambayo Mungu anafaa ama ametupatia tufanyie wananchi wetu. Asanteni sana.
Mimi naitwa Nene, MCA wa Elementaita Ward. Leo katika bunge tumekuwa tukijadili mswada wa watu 24 ambao wamefutwa kazi zao bila hatia yoyote, na sisi kama wawakilishi wa watu katika Nakuru, sisi tumesema hatutakubali watu ambao wameandikwa permanent and pensionable. Mtu ambaye anaitwa Kibusia, chief officer ambaye tulivet juzi katika bunge, amke siku moja na wafute watu ambao wako na loans, watu ambao wako na familia ambazo wanafaa kupea chakula. Tunataka kusema ya kwamba hatua ya kuwarejesha hawa wafanyikazi 24 itekelezwe hivi sasa, na sio Kibusia, usipofanya hivyo, vile wewe umefuta wengine kazi, hata wewe ile hatua hata sisi tutafuata ni ya kufuta wewe kazi. Asante.
Mimi naitwa Mheshimiwa Murage, MCA wa Seges kule Subukia constituency, na leo tuko na huzuni kubwa sana kwa wale ambao wamefutwa kazi, na tunahuzunika sana kwa sababu sheria inasema, sheria imeelezea kinagaubaga kwamba katika Employment Act ya 207 kwamba kuna zile haki za mwajiriwa. Kwa hivyo kama uko permanent na and pensionable haufai kufutwa kazi kiholela, na leo tunahuzunika na tumeamrisha, mimi kama chairman wa Legal and Justice Committee kwa kamati ya bunge la Nakuru County, tumeamrisha kwamba hao watu tutaletewa kesho ndio tuweze kuwahoji na tujue shida ni gani ambao hao watu wanapitia. Asante.
Sasa kwa majina mimi naitwa Mwangi Muraya, mheshimiwa kutoka Naivasha Viwandani, na leo nimekuwa katika mbunge na nimeshukuru sana Mheshimiwa Wilson wa Jeff, mbunge wa Menengai East, na ninataka kusema ya kwamba amefanya jambo ambalo limeniguza hata mimi moyo wangu. Kuna watu ambao 24 walikuwa wamepewa barua ya termination of their service ambao waliajiriwa tarehe 20 mwaka wa 2014 wakati wa initiation ya serikali ya ugatuzi. Sasa ninasema hivi, watu waliofutwa wamekuwa kwa serikali ya kwanza, Wamekuwa kwa serikali ya pili, serikali ya tatu imekuja imewapeleka kwa mafunzo, yani induction. Lakini after tumevet CEO anaitwa Kibusia, hata hajapokea mshahara. Tumemvet, amekuwa sweared in tarehe 15, tarehe 17 amewaandikia barua ya termination. Mimi nashangaa kama alikuwa kati ya wale walikuwa kwa Public Service Board na alijua makosa yao ni wapi, ni gani, na bona walikaa hivi na hiyo miaka yote hata alikuwa wapi wakipelekwa induction. So mimi nataka kusema hivi, wananchi wa Nakuru, kesho ni ile siku tunasema hakuna biashara ingine tunajadili kwa bunge. Biashara yetu ni kuhusu county secretary ambaye hata tamu yake imeisha. Bwana county attorney akue, chairman Public Service Board akue, HR Public Service Board akue, na watu wote ambao wanahusika, mpaka huyo Kibusia na hao wengine wote wanahusika wawe kwa bunge, na ikiwezekana sana sana, tunasema ikiwezekana sana sana hao wote ambao wamepewa barua ya termination wawe hapo, ndio tujadili hii mambo kwa kina, na pia media mkue hapo, ndio wananchi wajue ni nani walikuja kupiganga makofi, ni nani walikuja kufanyanga kazi. Juu tumekuwa tukiishi kusema county haiendi vizuri, lakini kuna watu huku chini wanafanya mambo zao venye wanataka. Asanteni sana.
Muthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka gũkũ Nakuru na niĩ ndĩ Alex Mbugua, MCA wa kũrĩa Lakeview Ward, na no niĩ chairman wa budget Nakuru County. Twĩna marakara maingĩ ta ajumbe a Nakuru kũigua atĩ na kuona amwe aitũ arĩa mandĩkirwo wĩra mwaka wa 2014 tarĩki 20 March nĩ marabutwo wĩra mũthenya wa ũmũthĩ kana magacokerio mĩcara yao thĩ andũ 24. Atĩ andũ aya rĩ, hena arĩa mena marũni maingĩ mũno, na marũni macio menamo rĩ, nĩ kuga mũndũ ũyũ aikũrũkirie mũcara wake thĩ rĩ, atĩ kuma ũmũthĩ mũndũ ũcio agũikara mĩaka 6 atarĩ agĩa any positive salary, arĩinũkaga kwĩra mũtumia wake auma kũ, arĩtwaraga ciana ciake cukuru nakĩ. Tũkauga nĩ twaregana na mohoro macio mothe, na nĩ tũramenya ũhoro ũyũ ona ndwatwarirwo kabineti-inĩ, hena andũ marokĩrire ũguo ũtukũ, Mheshimiwa Gavana atarĩ ho, na marahetũkia maũndũ maya. No tũkauga atĩrĩrĩ, kuma mũthenya wa rũciũ rĩ, twacemania mbunge-inĩ itũ rĩ, nĩ tũkahakikisha atĩ andũ acio othe mararutire mawĩra maya mothe rĩ, nĩ tũkamaikarĩra thĩ na tũmorie ciũria ici, na nĩ cigakorwo ciĩ ciũria nditũ. Na speaker nĩ aheana order ya arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkinya mbunge mũthenya wa rũciũ. Na mũthenya wa rũciũ mbunge ĩgakorwo ĩ ĩmwe, ndĩgakorwo na mũrengo ũyũ kana mũrengo ũrĩa, tondũ ũngĩrwo atĩ mũciari wa mũndũ nĩ arate wĩra rĩ, hena gĩtũmi mbunge ĩnyitane, hena gĩtũmi tũnyitane ithuothe ta andũ a Nakuru nĩguo tũmenye gĩtũmi haswa nũ ũyũ wĩna hinya nginya gũkĩra gavana, nũ ũyũ wĩna hinya gũkĩra mũikari wa Nakuru. Na rũciũ nĩ tũkorania ciũria icio kũrĩa mbunge ya Nakuru. Thengio mũno.
Tagwo Mũrage, MCA wa Seges kũrĩa Subukia constituency. Ũmũthĩ tũrĩ andũ amaku mũno tondũ handũ ha andũ kwandĩkwo wĩra nĩ gũbutwo marabutwo. Andũ aya mandĩkirwo wĩra 2014 rĩrĩa tũrang'ang'ana tune andũ ũrĩa nĩ ũrĩa kwĩna thĩna andũ mandĩkwo mawĩra, nayo nake CEO Kibusia aroka kũmabuta. Koguo tũrĩ arakaru mũno tondũ sheria nĩ ĩranĩire wega mũno katika Employment Act ya 207 kwamba mũruti wa wĩra mwandĩke permanent and pensionable ena haki yake, ndagĩrĩirwo gũbutwo kĩhorera. Koguo tũrĩ arakaru mũno na tũrauga rũciũ gũtirĩ biacara ĩgekwo mbunge, no nginya andũ aya macokio wĩra nĩgetha ciana ciao ciona kamũtu hwaĩ-inĩ o ũrĩa na ithuĩ tũrona kĩndũ hwaĩ-inĩ. Asante.
Niĩ njĩtagwo Nene, MCA wa ward ya Elementaita. Ũmũthĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ tũreheirwo mswada nĩ MCA wa Jeff wa andũ 24 arĩa mabutĩtwo wĩra nĩ Chief Officer wa Public Service ũgwĩtwo Kibusia hatarĩ na mahĩtia. Andũ mena marũni, andũ mena bamĩrĩ, andũ mandĩkirwo nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩao. Ithuĩ tũkauga ta mbunge ya Nakuru macokio wĩra nĩgetha mathiĩ na mbere gũtungatĩra andũ a Nakuru. Na we Kibusia waga gũcokia andũ acio wĩra, o ũrĩa onawe wamabuta, ona ithuĩ ta mbunge tondũ twĩna hinya wa gũbutana, Onawe nĩ tũgũgũbuta wĩra, na tũkauga andũ acio macokio wĩra na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka.